Mmachinga, moja ya maswali magumu sana ambayo sasa washambuliaji wa sasa wanakutana nayo ni kuvunja rekodi yako ya kuwa mshambuliaji ambaye uliwahi kufunga mabao 26 kwenye msimu. Tuvujishie siri kidogo, ilikuwa nini siri ya wakati ule?
Unajua sasa hivi miundombinu mzuri, viwanja vizuri, lakini sisi tulikuwa tunacheza kwenye mazingira magumu sana.
Ndio, ndio,
Viwanja kwanza vilikuwa sio vizuri, sio rafiki kabisa.
ndio,
Lakini tulikuwa tunajitahidi kweli, tunapambana na tunashinda, na mimi nilikuwa nafunga kwa sababu ushirikiano wa wachezaji, sio?
wachezaji,
Yeah. Unaposhirikiana bwana, mtatengeneza jambo lenu zuri tu.
ndio.
Maana unajua unapocheza mwalimu ndio anawafundisha, lakini kuna muda vile vitu vya mwalimu vinashindikana, sio? Kwa hiyo kama wewe mchezaji binafsi unatakiwa uisaidie timu.
Kuna laini hapo umesema vizuri sana, umeizungumza.
Yeah.
Mnaposhirikiana basi mtafanya vitu vyenu vizuri.
Yeah.
Kinyume chake ndio kweli, maanake msiposhirikiana mambo yanawezekana yasiyo mazuri.
Sawa sawa.
Wachezaji wa zamani mnatajwa kuwa na rekodi ambazo kwa hakika baadhi yenu hazijavunjwa. Mathalan tunakuzungumza wewe Mohamed Hussein Mmachinga, ulifunga mabao 26 na hakuna mshambuliaji ambaye kwa sasa ameweza kuifikia rekodi yako.
Yeah.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, yupo mtu alikuwa anaitwa Abdullah King Kibadeni Mputa, miongoni mwa wachezaji ambao kwa hakika waling'ana timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini baadaye alichezea Simba Sports Club akifunga hat-trick.
Sawa sawa. Ndio.
Hajawahi kutokea mchezaji kwa sasa kwenye dabi za Kariakoo akifunga hat-trick. Unadhani kipi ambacho kinachagiza hizi kumbukumbu na historia zenu kutokuvunjwa kwa wachezaji wa kizazi cha sasa? Tukirudi nyuma kidogo, rekodi nyingine labda kwa magwiji unaweza ukamtaja miaka ya karibuni hivi, Abdi Kasim Babi naye aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza aliyefunga bao kwenye uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Huenda hii isizungumzwe sana kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini hizi rekodi zenu kati yako na Abdullah King Kibadeni Mputa zimekuwa ni historia ambazo huenda miaka ya usoni zikaja zikafutwa, lakini kwa sasa bado zinaonekana kuwa hazijafutwa. Unadhani ni kwa nini hakuna ushindani kama ambavyo ulikuwa wakati ule, au ushindani sasa hivi umekuwa ni mkubwa tofauti na vile ambavyo nyinyi mlikuwa mkicheza kwa wakati ule?
Sisi kwanza ushindani ulikuwa mkubwa sana.
Kweli
Ushindani ni mkubwa sana.
tofauti na sasa,
Tofauti na sasa. Sasa hivi yani mimi nasema ushindani ule unakuwepo, lakini sio kama ule ambao sisi tulikuwa tumeupitia.
ulikuwa unachagizwa na nini?
Kwa sababu yani ule upinzani timu hadi timu.
Ndio
Timu unasema mechi ya kwanza hawa walitufunga, mechi ya pili hatuwezi kukubali kufungwa.
kufungwa hiyo tunaiona, lakini hata kwenye dabi za Kariakoo sasa hivi
Yeah. Kwa hiyo huo upinzani unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo sasa wewe kama mchezaji unapiga mahesabu kama mechi ile sijafunga, lakini mechi hii lazima nifunge. Unaona? Kwa hiyo unaona ushindani unakuwa mkubwa sana tofauti na sasa hivi, sio?
Rekodi ya King Kibadeni Mputa haijawahi kufutwa mpaka sasa, kufunga hat-trick kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Yeah. Sawa sawa.
Unadhani hakuna washambuliaji hatari kama zama zile ambazo nyinyi mlikuwa mnacheza?
Washambuliaji wapo, lakini sema wanakuwa yani wanajisahau. Unajua wanakuwa wanarizika mapema, sio? Mtu akifunga goli mbili, sasa nishafunga basi tena.
Imetosha.
Azidishi ile bidii ya kuweza kusurvive apate goli lingine.
Ndio.
Mechi kama ya Simba na Yanga hapa imepita, yule Nzengeli alipata nafasi, alifunga goli, alifunga goli mbili.
Ndio. Maxim pia Nzengeli.
Baadaye ikatokea penati, baadaye aende akapiga yeye, akaenda akapiga mtu mwingine. Lakini naona ile watu walikuwa wameshasahau, sio?
Ah, okay.
Unaona?
Ingeweza ikampa motisha ile ya kufunga bao la tatu na pengine angefikia rekodi ya King Kibadeni Mputa.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Okay, okay.
Unaona bwana.
Nimekuelewa. Wakati mwingine ndio hicho ambacho unasema ushirikiano unaweza kukufanya mtu mambo yenu yakaenda yakawa mazuri, na msiposhirikiana manake kinyume chake ndio kweli.
Yeah. Yeah.
Turudi kidogo nyuma kwenye Chinga 1 au Mohamed Hussein Mmachinga.
Ndio.
Hii ilitokana na nini?
Hii bwana, nakumbuka tulicheza mechi moja 87 kule Mtwara.
Ndio. Ndio.
Tulicheza na timu moja inaitwa Miembeni ya Zanzibar, Miembeni ya Zanzibar.
Miembeni.
Kwa hiyo ile mechi alikuwa anatangaza Charles Hilary.
Charles almarhum, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi.
Yeah. Amina.
Ndio.
Yeye ndo alitangaza ile mechi, na kwa hiyo ile mechi tulikuwa tumecheza vizuri sana na mimi nilikuwa niko mbele pale.
Ulikuwa na timu gani wakati huo? Ndio Miembeni?
Hapo.
Mimi nilikuwa na timu inaitwa Africana ya Newala.
Africana ya Mtwara na Newala.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo ile mechi tulicheza vizuri, mwisho wa siku ile mechi ikawa draw ya bila bila. Unaona bwana. Kwa hiyo ile mechi yule Chazi alivyokuwa anatangaza ndo akanipa ile jina.
Chinga One.
Yeah.
Mapokeo yalikuwaje wakati unapewa jina la Chinga One? Kila mtu unajua kuna historia yake. Kuna mwingine akipewa jina hivi anaweza akaona sio kweli, sio zuri, silipendi, anaweza akawa analikataa, lakini wengine analikubali, na ukilikataa mara nyingi huwa ndo linakuwa kubwa.
Yeah. Inakuwa kwa kasi sana. Mimi sikulikataa, mimi nilipokea na kwa sababu mimi natokea kusini na watu wa kusini wanaambiwa Mmachinga.
Ulipopewa Chinga One? Ndio. Mama Chinga.
Kwa hiyo nikalipokea lile jina.
Kizazi cha leo anaita Konde.
Konde Boy. Unaona bwana.
Kwa lilipokea. Hiyo mechi ilikuwaje?
Nilipokea. Hiyo mechi ilikuwa finali
Ilikuwa finali. Unakumbuka ilikuwa ni finali ya nini?
sikukuu ya Sabasaba nafikiri.
Finali ya sikukuu ya Sabasaba. Kwa hiyo mlikuwa mnacheza na timu gani?
Na timu ya Miembeni, Africana na Miembeni.
Africana na Miembeni.
Yeah.
Baada ya hapo safari yako ikawaje kutoka kule Mtwara nyumbani?
Yeah, baada ya hapo nikarudi, ilivyoisha ile mechi tulivyorudi nikaenda nikahamia timu moja inaitwa Kurugenzi.
Kurugenzi, ambayo nayo inapatikana wapi kwa wakati huo?
Yeah. Kule kule Newala.
Kule kule Newala.
Kwa hiyo nilivyohamia Kurugenzi
Na Kurugenzi wakati huo ilikuwa inashiriki ligi daraja la ngapi?
daraja la tatu.
Daraja la tatu.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyotoka pale nikarudi tena Africana. Africana nikatoka nikaenda Bandari 92.
Bandari ya kule kule Mtwara ambayo iko mpaka sasa hivi na nimeshuhudia inacheza, inapambana kuja championship.
Yeah. Ipo sasa hivi lakini yeah, wanataka kuipandisha ile timu.
Wanataka kuipandisha.
Yeah.
Na nimeona baadhi ya wachezaji wa Kongo wakiwa pale.
Sasa
Nimeona kina Haruna Shamte miongoni mwa wachezaji ambao wanachezea Bandari, na ni timu ambayo iliwaduaza KMC kama unakumbuka kwenye michuano ya CRDB Federation.
ndio. Sasa
Sawa sawa. Tutoke kidogo.
ndio.
Unatajwa kuwa ni mshambuliaji ambaye magoli yako mengi sana hayakuwa kwenye mikwaju ya penalty. Ulikuwa na uwezo wa kufunga na mguu wa kulia, ulikuwa na uwezo wa kufunga na mguu wa kushoto, na ulikuwa na uwezo wa kufunga na kichwa wakati mwingine. Nini siri ya hiki? Ni kwamba wakati ule hakukuwa na penalty nyingi sana au hukuwa bora kwenye kupiga penalty?
Kwanza mimi siwezi kabisa kupiga penati.
Kweli?
Yaani labda penati itokee wachezaji wote wamepiga na mimi ndio nimebaki.
Wewe unakaa backbencher unakuwa huko.
Mimi penati yani siwezi kabisa kupiga.
Kwa nini? Una wasiwasi?
Siwezi tu kupiga ni penati.
No, lazima kuna sababu ambazo zilipelekea, labda uliwahi kukosa kwenye penalty muhimu.
Kwanza sijawahi kupiga kabisa penati.
Huja kupiga penalty kabisa.
Sijawahi kupiga penati kwenye dakika 90 wala ile za nyongeza sijawahi.
Hii ni exclusive sasa unatupa kwamba licha ya kwamba umekuwa mshambuliaji ambaye umefunga mabao mengi sana, lakini hukuwahi kupiga penalty.
Sikuwahi kupiga penati na hata siku moja sijawahi kupiga penati.
Kumbuka vizuri bwana Mmachinga.
Na hata magoli ambayo mimi nimeyafunga mengi sana nilikuwa natumia kama hivyo kupiga kwenye move tu au kona, lakini sio penati.
Ndio. Na nini ambacho unadhani kilikuwa bora zaidi kwako kwa wakati ule? Ulikuwa na wapishi wazuri, kwa maana ya viungo wako walikuwa wazuri sana kiasi kwamba walikuwa wanahusika mara nyingi kwenye mchango wa magoli.
Mimi nilikuwa na viungo wazuri na mawinga wazuri. Unaona? Kwa sababu huku tulikuwa na Sanifu Lazaro, pande mwingine tulikuwa na Edibily Lunyamila.
Sani Lazaro Tingisha.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na midfield wazuri kabisa ambao unajua kabisa ukimove hapa watakuwekea hapa, na kweli ukiukuta ule mpira unamaliza tu.
Inaarifia kwamba uling'aa sana wakati unaichezea Bandari FC ya pale mkoani Mtwara. Nini ambacho kilichagiza hayo mafanikio yako wakati uko Bandari?
Kwanza bado nilikuwa niko fiti kijana, Na kweli mwalimu wetu alikuwa Zakaria Kinanda.
Kijana. Okay.
Mwalimu mzuri sana.
Ambaye baadaye alikuwa Coast pia.
Yeah.
Zakaria Kinanda alifundisha Coastal Union.
Fundisha Coast timu ya taifa.
Timu ya taifa pia alifundisha.
Yeah.
Okay, sawa. Mwaka 1993 ni kama miaka 32 hivi iliyopita, sio?
Ndio.
Au 31 iliyopita. Ndio mwaka ambao wewe ulianza safari ya kutoka Bandari ya Mtwara na kujiunga na timu ya wananchi Young Africans.
Sawa sawa.
Safari yako ilikuwaje? Nini ambacho kilikushawishi na nani ambaye alikutoa kwenye timu ya Bandari ya Mtwara na ukajiunga na wananchi Yanga?
Kwanza mimi mwenyewe binafsi Yanga kama Yanga nilikuwa naipenda ile timu. Umeona bwana? Na ushawishi mkubwa alikuwepo Mheshimiwa Jaji Mkwawa.
Na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Msiza, wao ndo walinishawishi sana kuja Yanga.
Lakini wakati ule Simba ilikuwa kwenye mafanikio makubwa sana kama utakumbuka mwaka 1993.
Sana walikuwa wako vizuri, lakini mimi mapenzi yangu kwanza mimi mwenyewe ya sawa sawa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na mapenzi na Yanga.
Ndani na nje ya mipaka ya Tanzania maanake tunaizungumza. Ilikuwaje rahisi kwenda Yanga? Ilikuwa rahisi kiasi gani?
Kwa sababu nilikuwa na mapenzi nayo hiyo timu.
Mahaba.
Ya. Alafu bado nilikuwa navutiwa na wachezaji waliokuwepo kwenye ile timu.
Nani wa kwanza ambaye alikusema kwamba ofa wakati inakuja pale kwamba sasa unatoka Bandari unakwenda Yanga? Wewe ulipokeaje na ni nani ambaye wa kwanza? Achana na hawa watu wengine ambao walikuwa, najua watu watakuwa wengi kama ambao umemtaja jaji hapo na wengine ambao walikushawishi na hayo mapenzi yako. Wa kwanza kukuambia kwamba bwana kuna ofa imekuja hapa kutoka Yanga Africa. Amseme tu, maisha ni historia.
Huyo huyo jaji Mkwawa.
Jaji Mkwawa ndo alikufuata.
Yeye ndo alinifuata. Akaniambia bwana Yanga wanakuhitaji, kwa hiyo unasemaje? Na mimi sikuwa mgumu tena kwa sababu timu ambayo nilikuwa naipenda sana.
Unaipenda. Unaweza kutukumbusha kidogo wakati unatoka Bandari na kwenda Yanga, dau lako lilikuwa kiasi gani? Ulisajiliwa kwa kiasi gani? Najua walisajiliwa watu kwa baskeli, wengine walipewa TV. Maisha ya zamani kidogo.
Kweli mimi nilisajiliwa kama milioni 5 hivi.
Wakati huo 93.
Yeah.
Basi ni mchezaji ambaye ulisajiliwa kwa gharama kubwa zaidi kwa wakati ule.
Kwa hiyo
Hiyo ndo ambayo ulipewa kabisa bwana, hii mkononi bwana, hii hapa milioni 5.
hiyo nilipewa cash. Yeah. Yeah.
Hongera sana bwana. Tuambie sasa maisha ya Yanga yalikuwaje? Pressure pengine, unaenda kucheza timu kubwa sasa, timu za Kariakoo, timu ambayo ina mashabiki na wafuasi wengi sana, na mwenyewe unasema ilikuwa ndio ndoto yako siku moja kwenda kuichezea Yanga Afrika.
Pressure ilikuwa kubwa kwa sababu unajua unapoingia kwenye timu kama Yanga au Simba, kwa hiyo kuna magwiji unawakuta pale. Kwa hiyo na wewe unasema hapa nitacheza kweli, lakini nilishukuru nilipokelewa vizuri kwanza na wachezaji wenzangu. Wakanipa moyo, wakaniambia hamna lolote, tucheze mpira tu. Mazoezi, ukipewa mechi cheza kama kawaida, kama ulivyokuwa unacheza Bandari basi na hapa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Unaikumbuka mechi yako ya kwanza wakati unajiunga na Yanga?
Nakumbuka mechi yangu ya kwanza tulicheza friend match pale Kaunda.
Uwanja ambao hivi karibuni umetangazwa na wananchi Young Africans wanakwenda kujenga tena.
Yeah. Sawa sawa.
Mlikuwa mnacheza na nani siku hiyo?
Tulikuwa tunacheza na timu moja ya Pemba.
Jina umelisahau kidogo.
Jina nishasahau.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza tulicheza pale na kweli bahati nzuri na mimi nikafunga goli kwenye hiyo mechi.
Kwenye hiyo mechi. Mechi hiyo ilikuwa matokeo unayakumbuka?
Ilikuwa matokeo tulikuwa tumeshinda 4-1. Naona bwana.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo kweli maana ile mechi niliingia kipindi cha pili.
Cha pili.
Zamoni Mogella alikuwa ameanza, akatolewa nikaingia.
Umeenda kuchukua nafasi ya ball juggler. Hatari sana hiyo manake.
Umeona bwana.
Yaani kuchukua nafasi ya gwiji hapo.
Kwa hiyo Zamoni akanipisha nikaingia na mimi nikawa nacheza namba 7.
Winga teleza.
Nicheza vizuri na nikafunga na goli, lakini baada ya mechi ile mwalimu akanibadilisha tena akawa ananitumia kama namba 10.
Namba 10, inside 10.
Yeah. Yeah.
Wakati watangazaji wa redio wanasema inside 10 Mohamed Hussein Mmachinga.
Sawa sawa. Naam.
Nazama wakati huo anacheza winga.
Yeah.
Kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati yako na Zamoyoni Mogella.
Ushindani ulikuwepo kwa sababu mimi namkuta senior pale. Unaona sasa kumtoa senior kwenye nafasi yake ngumu sana.
Niliwahi kufuatilia historia moja ilikuwa inasema watangazaji wa zamani, wazee wetu wakina Charles Hilary ambao wameshatangulia mbele za haki na wengine ambao walikuwa wanafanya kazi ya utangazaji wakati ule, ukisikia tu dakika za zama basi unajua hilo ni goli. Alikuwa ni mshambuliaji wa aina gani kwa faida Zamoyoni Mogella?
Zamoni alikuwa anaweza sana kujiposition. Yaani ukimpa mpira na kweli ule mpira anautumia inavyotakiwa kabisa.
Sifa hiyo pia unatajwa kwamba wewe ulikuwa nayo, ni miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwa una uwezo mkubwa sana wa kukaa kwenye nafasi na kubadilisha nafasi kuwa magoli. Kuna kitu ambacho pengine umejifunza kutoka kwa Zamoyoni Mogella?
Zamoni alikuwa sio mtu sana wa kuhangaika hangaika. Zamoni alikuwa mtu wa kujiposition kwenye nafasi.
Na kweli anakuwa tayari ameshafanya maamuzi, ule mpira ukija tu anausukuma golini.
Huyu ni Mohamed Hussein Mmachinga ambaye tuko naye hii leo kwenye Sports AM tukizungumza naye na kukumbushana baadhi ya matukio kadha ambayo yamewahi kutokea zama zake. Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Sports AM ya Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed, unaweza ukaniita mtangazaji kinara. Una nafasi pia kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, anzia ukurasa wetu mama wa Instagram kule Azam Sports. Na taarifa kubwa ambayo kwa sasa tunaizungumza ni kuwa mgeni ameshawasili ama mgeni ameshafika. Mechi 104 za fainali za kombe la dunia unazipata ndani ya kisimbuzi chako cha Azam TV kwa bei rahisi mno, shilingi 28,000 tu. Kama hujalipia kisimbuzi chako, tafadhali kwa heshima na taadhima kubwa lipia sasa, usije ukapitwa na uhondo huo. Lakini pia kwenye michuano ya CRDB Federation Cup, baadhi ya vigogo wameanza kucheza hatua ya robo fainali, lakini pia atakwenda kushuhudia mechi nyingine siku ya leo. Nani atakwenda kwenye hatua ya nusu fainali? Kujua hilo moja kwa moja wewe ni kwa kulipia tu kisimbuzi chako cha Azam TV. Bado tuko na Mohamed Hussein Mmachinga, unaweza ukamwita Chinga One, ama unaweza ukamwita Chuma ya Mabao. Mmachinga, turudi tena kidogo. Wanasema kuna nyakati nzuri, lakini wakati mwingine pia kunakuwa kuna nyakati mbaya au nyakati ambazo hazina uzuri ule ambao ulizoea. Maana kuna wakati inaarifiwa unaweza ukawa unaishi kwenye asali na maziwa, na washititi wa lugha wao wanasema kuna shira na shubiri zake, maana kunakuwa kuna tamu na chungu. Sasa naamini kabisa wewe pia hizi ulizipitia ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati upi unasema kwamba nilifurahia maisha sana wakati nilipokuwa Yanga Afrika? Lakini upande wa pili wa shilingi utatusaidia kutuambia na wakati upi ambao kwako unaamini kabisa ulikuwa ni wakati mgumu sana. Tuanzie na wakati mzuri.
Kipindi nilivyoingia Yanga kwa kweli ilikuwa na furaha kubwa sana.
Ndio.
Lakini msimu wa pili niliumia.
Uliumia, ndio.
Niliumia goti, kwa hiyo nikakaa nje kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo niliteseka sana. Pata matatizo ya goti, kwa hiyo nikasema siwezi tena kurudi tena uwanjani.
Uwanjani. Ilikuwaje hiyo tukio la kuumia goti kama utakuwa unalikumbuka?
Nakumbuka tulikuwa tunacheza mechi na Simba.
Ilikuwa dabi. Yaani uliumia ndani ya dabi ya Kariakoo.
Dabi, kwa hiyo ya marehemu Ramadhan Leni alinichomekea kwenye goti.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata maumivu makali na goti likavimba, kwa hiyo nikateseka sana.
Ilikuwa ni kwenye tukio gani? Ulikuwa unaenda kufunga au ulikuwa unajiandaa tu kupokea mpira na mazingira yake?
Hapana, nilipewa mpira na mimi na shuti sasa golini.
Okay.
Unaona bwana? Na shuti, jamaa akanichomekea. Kwa hiyo piga kwenye goti, nilipata matatizo.
Leni alibakia kuwa uwanjani au mwamuzi alimpa kadi nyekundu?
Mwamuzi hajampa kadi wala sio nyekundu.
Kama sio njano wala si nyekundu.
Kwa hiyo niliumia sana.
Ilikuuma sana. Hiyo ilikuwa ni nyakati ngumu, lakini nyakati nzuri.
Baadaye nilipata matibabu mazuri. Kaka, hapana, nilitibiwa hapa hapa Tanzania.
Ulitibiwa hapa hapa Tanzania au ulienda nje ya hapa hapa Tanzania?
Yeah.
Wakati ule pia ilikuwa inatajwa kulikuwa kuna madaktari wazuri sana wa tiba za wanamichezo.
Lakini mimi nilimshukuru sana mfadhili wetu alikuwa anaitwa Mzee Vilani, marehemu sasa hivi. Mzee Vilani alinipeleka kwa madokta wa Kihindi, walinishughulikia vizuri kabisa mpaka nikapona.
Kule Zanzibar kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Sarungi. Alikuwa mtaalamu sana wa magoti.
Kweli.
Kibaha kulikuwa kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Baki.
Baki sawa sawa
Alikuwa naye ni miongoni mwa wataalamu wazuri sana wa magoti. Kwa ujumla ulifurahia maisha ndani ya Yanga Afrika?
sana. Nilifurahia maisha sana mazuri kabisa ya Yanga Afrika.
Tupe kitu ambacho hutasahau wakati unaichezea Yanga, labda pengine ambacho kilitokea ndani ya dabi.
Naam.
Kitu ambacho hutakisahau kilitokea ukiwa ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika.
Mimi nakumbuka
Tena ilikuwa kwenye mchezo wa dabi.
mechi moja tulikuwa tunacheza na Simba.
Ndio.
Baadhi ya wachezaji wetu wengi walikuwa wamesafiri safiri. Tukabaki na kikosi ambacho hata washabiki wetu walikuwa wakiamini.
Ndio.
Lakini kile kikosi tulienda kucheza ile mechi tukapata matokeo mazuri kabisa. Tulishinda goli 2.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia pale kikosi kwa kweli kilikuwa hakiko vizuri, lakini baadaye wananchi wakaiamini ile timu yao na kweli kwa sababu tulipata matokeo mazuri, kwa hiyo tukawa na maisha mazuri sana.
Swala la msingi sana ambalo hili nisipokuuliza pengine hata watazamaji wetu watasema sijakutendea haki.
Naam.
Baada ya kuhudumu Yanga kwa muda mrefu sana, ulikuwa ni kama nembo ya Yanga Afrika. Mtu akikuona anasema Mmachinga ni nembo ya Young Africans. Wengi waliamini pengine ungemaliza maisha yako ya soka ukiwa na kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini mnamo mwaka 2000 ulifanya maamuzi magumu sana kuiacha timu yako ambayo uliipenda sana, kwa mujibu wa maelezo yako ya pale awali, wakati unatoka timu ya Bandari ilikuwa ni rahisi kujiunga na Yanga kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo unaipenda sana.
Sawa sawa.
2000, kwa maana ya mwaka 2000 ulikuwa ni mwaka wa huzuni au ulikuwa ni mwaka wa furaha kwako kuiacha timu ambayo ulikuwa unaipenda, timu ya maisha yako, timu ambayo ulikuwa nayo mahaba makubwa mno, na ukajiunga na upande wa pili ambao hawa ni watani zao wa jadi, Simba Sports Club? Ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Kwanza ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwa nimesafiri na mchezaji mwenzangu anaitwa Shabana Ramadhani.
Ndio.
Tulikuwa tumeenda nje ya nchi, Mauritius.
Mauritius sasa.
Yeah. Kwa hiyo tulivyoenda kucheza kule, mimi nikarudi. Baada ya kurudi, kawaida yangu nakuwa nikirudi narudi kwenye timu yangu ya Yanga.
Ndio.
Naona bwana. Kwa hiyo sasa viongozi wakawa, baadhi ya viongozi wanasema bwana mwacheni asaini, wengine wanasema hapana, huyu kapelekwa na Simba kule Mauritius.
Ndio. Mauritius. Na Mauritius mlienda kufanya nini?
Mauritius tuenda kucheza kwenye timu ya inaitwa Cadet Scout Cadet ya
Okay. Mlienda okay.
ligi ya kule. Yeah. Naona bwana. Sasa baada ya muda tuliporudi
Kwa maana yake ulivyotoka sasa Yanga ukaenda Cadet ya Mauritius.
yeah, Mauritius, nikaa kama miezi mitatu.
Ukaa kwa muda gani hivi?
Unaona?
Okay.
Baadaye nikarudi.
Ehe, baada ya kurudi ndio.
Baada ya kurudi viongozi wakasema bana, huyu kapelekwa na Simba, kwa hiyo haiwezekani asisaini. Baadhi ya viongozi wanasema mwache asaini. Unaona? Kwa hiyo tukashindana shindana pale, nikasema bado nina nguvu ya kucheza na nahitaji kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda timu ya Moro United.
Moro United. Ndio.
Kwa hiyo nikamalizana na Moro United, lakini pale kulikuwa na mashindano ya kombe la mafuta ambayo alianzisha mwenye ile timu Barabu.
Ndio.
Unaona bwana. Simba wakaniona pale. Baada ya kuniona wakaniambia bwana, sisi tunakuhitaji uje ucheze timu yetu. Nikamwambia hapana, mimi nisha saini Moro.
Moro United.
Yeah. Lakini tajiri yule wakamfuata watu wa Simba, wakamfuata tajiri wa Moro.
Ndio.
Kwa hiyo walipomfuata pale yule jamaa akaniita mimi, akaniambia Mohamed, nenda kawasaidie Simba msimu hata mmoja tu. Nikamwambia sasa mimi naendaje Simba wakati mimi nisha saini huku? Unaona bwana. Basi pale tukabishana, akasema mimi naipenda Simba kuliko hii timu yangu ya Moro. Kwa hiyo ikawa sina jinsi tena, ikabidi niende kule.
Yaani tajiri anakuambia mimi naipenda Simba kuliko hivi.
Yeah, kuliko hii timu yake.
Matajiri wa hivyo wapo mpaka leo eh?
Wapo.
Kweli
Unaona bwana, haina mapenzi na Simba. Kwa hiyo ikabidi niende Simba, lakini nimeenda Simba sio kwa mapenzi, sio, nimeenda kufanya kazi.
kufanya kazi.
Yeah.
Na ulipoteza marafiki wengi sana wakati unajiunga Simba.
Ai sana, kwa sababu hata
Endelea.
kweli, kwa sababu hata nilikuwa nakaa Kariakoo kule gerezani.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Yanga walienda kufanya fujo pale nyumbani kwangu Kariakoo.
Kariakoo kwa familia yako.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi mimi nimerudi, nilivyorudi nikahama na pale Kariakoo.
Ilikuathiri kwa namna gani watu Yanga?
Kwa kweli sikuwa na raha yani. Kwanza mimi mwenyewe sikuwa na raha kabisa. Unaona bwana.
Walifanya fujo za namna gani? Kama watakuwa wanakumbuka.
Yani walitaka kuchukua vitu vyote vya ndani, sio?
Wakiamini ni nguvu zao.
Lakini baadaye kuna watu waungwana wakasema sio vizuri, mwacheni huu mpira tu ya, unaona bwana.
Huu ni mpira, ni maisha, au ni kijana. Walikuwa wanakuchukulia kama mhaini sasa. Sawa, umetoka Yanga mwaka 2000 unajiunga na Simba.
Yeah.
Tuyazungumze maisha sasa, ushajiunga na Simba Sports Club ambapo ndio ulikaa kwa muda mrefu sana. Na kizazi cha leo pengine hawaamini kwamba wewe uliwahi kuichezea Simba. Wengi wanaposikia Mohamed Mmachinga Chinga One, wanajua wewe ulikuwa umechezea tu Yanga kwa sababu pia umejihusisha na Yanga mara nyingi. Hata leo mechi za kirafiki imetokea Simba na Yanga za Legends, wewe utakwenda kuichezea Yanga ilhali ulishaiacha Yanga muda mrefu.
Ndio.
Maisha ya Simba yalikuwaje wakati unajiunga?
Wakati najiunga kweli nilikuwa naishi nao vizuri, lakini baada ya muda, siku hadi siku, Wanakuwa wanabadilika. Unajua siku zote wanasema mchezaji akitoka Yanga kwenda Simba, Simba wanakuwa hawamuamini moja kwa moja, wanajua huyu anachukua maneno huku anapeleka kule. Wakati kitu kama hicho wewe kama mchezaji, kwa sababu umeenda kufanya kazi pale, wewe unafanya kazi yako iliyokupeleka pale.
Ndio maana miaka hivi karibuni kuna neno limezuka, jasusi.
Yeah.
Kwa kumbe hiyo imani bado ipo kwamba huyo ametoka upande mmoja amekwenda upande wa pili,
Ipo mpaka leo. Lakini mimi nawashukuru tu viongozi wa Yanga, mchezaji wa Simba akija Yanga wanamwamini moja kwa moja.
wanamwamini moja kwa moja, ila wa Simba kwenda Yanga ndio changamoto.
Yeah. Changamoto kubwa sana ukitoka Yanga kwenda Simba.
Unaamini hilo? Ukitoka Yanga kwenda Simba,
Yeah. Wale watu viongozi wa Simba wanakuwa hawakuamini moja kwa moja.
wewe ulikutana nayo hiyo?
Ndio hiyo mimi mpaka natoka Simba walikuwa waniamini kabisa, wanasema tena kiongozi anamwambia mwalimu usimpange huyo. Unaona bwana, huyu anachukua habari za huko anapeleka kule, wakati sio sahihi.
Kuna namna watu hawafahamu kwamba wewe hujacheza tu Simba na Yanga, ukiachilia mbali Bandari, hapa Dar es Salaam pia kuna timu ambazo zinatajwa kwamba ulichezea, lakini kabla hapo pia Morogoro kuna timu ambayo ulicheza.
Yeah.
Kwa Dar es Salaam ukitoa Simba na Yanga, kuna timu nyingine ambayo ulicheza, Peter Twiga ya Kinondoni.
Twiga Kinondoni ilikuwa timu ya Idi Azani.
Ilikuwaje safari yako kwenda Twiga?
Nilipotoka tu mimi nimetoka Simba nimeenda Mbanga FC ya Kigoma.
Ndio
Nilipotoka Kigoma nikarudi hapa mjini nikawa nacheza Twiga.
Twiga.
Yeah.
Lakini ulistaafu soka baada ya kuitumikia miamba miwili ya Kariakoo, Simba na Yanga. Sababu zipi za msingi ambazo zilikufanya ukastaafu mapema? Maanake unatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia kama vile wapenzi wa mpira walitamani kwa kuendelea unacheza, lakini wewe ukaamua kutundika daluga mapema.
Unajua sisi tumeanza kucheza tukiwa wadogo. Kwa hiyo siku zinavyozidi kusonga mbele washabiki ndio wao wanakutoa kwenye mchezo.
Ndio. Okay.
Kwa sababu unapocheza pale unajua mpira mchezo wa makosa. Kwa hiyo unapocheza ukikosea kidogo, wewe toa mzee huyo. Unaona mzee huyo. Kwa hiyo ile inakufanya hata wewe kisaikolojia unakuwa unapotea tena. Unaona da, sasa umri umeshaenda, hawa wananitoa mapema kwenye soka. Kwa hiyo acha tu nipumzike.
Kwa hiyo kuna ukweli kwamba zamani wachezaji wengi sana mlikuwa mnatolewa kwenye ubora wenu kwa shangwe la mashabiki.
Yeah. Sawa sawa.
Wakati mwingine pia inatajwa Juma Kaseja alitumika muda mrefu sana na yeye mwenyewe hakupenda kutundika daluga mapema, lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba umri wa kucheza ulishapita.
Yeah. Na hivyo ndo sana yani karia yetu ya Tanzania yani.
Kuna uhalisia huo. Huwezi kumkuta mtu kama Jacob Raymond Masawe kwa umri wake ule ambaye anacheza mpaka sasa hivi na Mungo, huwezi kuwakuta Masawe watatu kwenye ligi yetu, au nakataa?
Kweli.
Sawa. Unafikiri nini ambacho kimebadilika kwenye soka la wakati ule ambapo nyinyi mnacheza na sasa hivi kwenye kizazi cha leo?
Unajua soka la sasa hivi kwanza miundombinu ya viwanja iko vizuri na hata kwenye malipo yako vizuri kabisa.
Nako vizuri.
Unaona bwana. Kwa hiyo lazima mtu utakuwa na hamu ya kucheza tu. Unaona? Tofauti na sisi sio kipindi ambacho tunacheza sio.
Kina Faisal wapo kwenye utawala wa fedha, wanaishi maisha ya kifahari sana sasa hivi, tofauti na zama zile.
Sana. Yeah.
Hiki kingekuwepo wakati ule, mnadhani kingesaidia kwa namna moja ama nyingine, pengine kuwa wachezaji wengi sana ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania au kuwa wachezaji bora tu hapa nyumbani?
Yaani kingesaidia sana kwa sababu tulikuwa tunacheza bila mawazo. Unaona, kwa sababu tena utoke hapo, ukitoka uwanjani tena ukafanye vitu vingine kusudi upate kipato. Kwa hiyo kipindi ambacho sisi tunacheza na kipindi hichi ingekuwa kama hivi sasa hivi ndio kama vile zamani. Nadhani wachezaji wengi sana wangekuwa wako nje ya nchi.
Umegusia swala la msingi sana hapo, watazamaji pengine wanataka kufahamu sasa.
Ndio.
Umetundika daluga, sio mchezaji tena, unacheza tu mechi za kujifurahisha, kukutana na wenzako wa zamani, maisha yakaendelea kama kawaida.
Ndio.
Sasa hivi unafanya kitu gani?
Mimi ni mwalimu wa mpira.
Mpira.
Yeah.
Unafundisha timu gani?
Nafundisha NSSF.
NSSF.
Yeah.
Kijana wangu Omari anasema aliwasumbua sana juzi, aliwatesa mno.
Tulimpa nafasi, tulicheza.
Ingawaje Messi muamini.
Omari anacheza vizuri. Tulimpa nafasi veterani pale tulicheza na Timu moja ya Al-Wahda. Yeah.
Bana, niko na Mohamed Hussein Mmachinga ndani ya Sports AM ya Azam TV tukipiga piga naye story hapa. Mmachinga, kuna namna zamani Simba na Yanga kukutana kama wanavyokutana sasa ilikuwa sio aghlab, kwa maana ya sio mara nyingi, ilikuwa ni jambo la nadra sana. Pengine sasa Simba na Yanga zinavyokutana mara kwa mara hivi, kwa mfano ndani ya mwezi mmoja hivi umekuja kuona umekutana Zanzibar, kuja kukutana tena kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kuna namna pengine inaondoa uhondo na ladha ya dabi yenyewe ile.
Kweli unajua zamani mnakutana kwenye mechi mbili tu au tatu. Unaona? Mkikutana kwenye ligi mnakutana kwenye ligi ya Muungano huko. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo ile ladha yake imekuwa inashuka kidogo.
Inashuka.
Yeah. Huwezi kukutana wiki moja mnakutana mara mbili bwana. Kwa hiyo yani ile hata tunasema dabi dabi, lakini dabi naona kidogo inapungua, sio?
Inapungua utamu.
Yeah.
Tuhame hapo tuzungumzie kidogo kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup ambalo naamini hata wewe wakati ule unacheza ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kombe la shirikisho. Jana timu yako pendwa ya maisha yako Young Africans imefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali dhidi ya JKT Tanzania. Tathmini yako kwa ufupi, umeiona ni timu ya namna gani? Inayo nafasi pia ya kutetea taji lake la kombe la CRDB?
Kwa sababu kama jana wameonyesha tena tunaingia na mechi inayofuata tukipita tumeingia finali. Kwa hiyo mimi nasema timu kidogo na wao sasa hivi wameshaona jinsi gani ya kutetea kombe lao.
Okay.
Yeah.
Mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club ni mpinzani wako wa karibu sana.
Ndio.
Au nisikuulize kuhusu Simba?
Wewe uulize.
Timu yako ya zamani pia. Unaiona na yenyewe pia ikifuzu kwenda hatua ya robo finali?
Jinsi kwa mechi hizi za karibuni timu kama timu inavyocheza wanaweza kufuzu leo.
Hivi mahaba na Yanga yamekuwa makubwa kuliko Simba eh?
Ya kweli
Hukuwa na maisha mazuri Simba?
sikuwa na maisha kweli, sikuwa na maisha mazuri sana.
Hukufurahia yani kucheza Simba?
Nilifurahia kwa sababu nilikuwa nimeenda kazini. Unaona, unajua unapokwenda kazini lazima ufanye ile kazi ya kazi vizuri kabisa kwa ufanisi. Yeah.
Jana tuliwaona vigogo ambao walishawahi kufika fainali kwenye CRDB Federation Cup. Timu ya Coastal Union ya Tanga wakiwa na timu ya Singida Black Stars.
Ndio.
Timu zote hizo zina sifa za kufika fainali na wote hao walicheza na mpinzani mmoja.
Ndio.
Coast na Yanga walishacheza fainali, lakini kama utakumbuka Singida Black Stars msimu wa mwaka jana tu walicheza fainali pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex na Yanga.
Ndio. Sawa sawa.
Singida jana amefungwa na ameondoshwa kwenye hatua ya robo fainali. Sijui kama walipata nafasi ya kutazama mchezo ule. Walipata penalty kwenye dakika 90 wakakosa, na mechi ile ikaenda ikaamuliwa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, hatua ya matuta.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa Singida Black Stars pengine walitegemea kuona matokeo ya namna ile kwa upana wa kikosi chao, ukwasi wa kifedha ambao wamekuwa nao, aina ya wachezaji ambao wamewasajili, wanaondoshwa na Mangush Coastal Union ya Tanga.
Unajua kwanza nasema Singida morali, tunasema morali yule wa mchezo kama wachezaji naona umeshuka kwa sababu wamepunguziwa mafao yao, wamepunguziwa mishahara, wamepunguziwa sijui posho. Kwa hiyo vitu kama vile vinaweza vikawa vinawaumiza ya wachezaji.
Vinawaumiza wachezaji.
Unaona bwana.
Pengine unadhani mwarobaini wa hilo ni nini? Wangebakia pale pale kwenye kile kiasi ambacho walikubaliana nacho. Baadhi ya wachezaji naona hawapo.
Viongozi wanatakiwa
Kwa mfano Elvis Baranga Rupia simuoni kwenye kikosi cha Singida Black Stars kwa sasa.
nadhani ndio matatizo yao ya ndani. Hatuwezi kujua nini kinachoendelea, lakini kwa sababu kama wameingia gharama, wamesajili wachezaji wazuri, Kwa hiyo kikubwa wanachotakiwa ni kukaa tu na viongozi na wachezaji wakamaliza tofauti zao, wakaendelea na kazi kama kawaida.
Ligi ya CRDB ama michuano ya CRDB inaendelea tena hii leo. Mnyama mkali mwituni Simba Sports Club dhidi ya TRA United, lakini kule Kigoma saa 10 kamili kuna mechi nyingine, Azam FC dhidi ya Mashujaa. Kocha wa zamani wa Simba, mchezaji wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo Julio Tarantin Pereira Alberto Ana kibarua kizito sana hii leo. Siku chache zilizopita ametoka kufungwa dhidi ya Simba Sports Club. Amefungwa mabao matatu katika uwanja ule, lakini Azam alicheza naye kwenye ligi na Azam walipata suluhu kwa maana hakukuwa na mabao. Hizi mechi mbili za leo unazitazamaje? Zinaweza zikawa ni mechi za namna gani? Kocha Mohamed Hussein Mmachinga.
Mechi mzuri kwa sababu kila mtu kama Mashujaa mechi iliyopita wamefungwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi na wao wanatakiwa warudishe wanachama wao au mashabiki wao kwenye mstari. Wanatakiwa mechi ya leo na wao lazima washinde. Kwa hiyo upinzani upo.
Sawa sawa. Mwanzoni wakati tunaanza hapa nilizungumza juu ya mechi 104 za fainali za kombe la dunia zote kuonyeshwa ndani ya kisimbuzi cha Azam TV, uchambuzi wa kina kabisa katika lugha adhimu na aushi ya Kiswahili. Lakini baadaye pia nikakwambia kutakuwa kuna uchambuzi wa Kiingereza kwa mataifa jirani ambayo yanatumia lugha ya Kiingereza, na mechi hizi nyingine zitakuwa zinatangazwa kwa lugha ya Kiingereza. Hii umeipokeaje? Jana tumeona mgeni amezunguka Dar es Salaam yote hii.
Kwanza ni jambo zuri sana.
Ndio.
Kweli watu tuwaunge mkono Azam, wanunue vingamuzi.
Ndio.
Tuangalie mechi.
Umejipanga kuweza kuona unashuhudia burudani hizo, kwa sababu mataifa kama Mexico, Canada, ukiangalia muda wa kule kwao na muda wetu tuna tofauti mkubwa sana.
Tunatakiwa tujipange tu.
Kwa sababu mpira ndo uraibu wako.
Tunajipanga, najua ya. Sasa
Lazima utakuwa unafuatilia.
ya.
Kuna picha hapa zilikuwa zinakuja wakati Mtozi tunapiga story, alikuwa na picha anatuwekea. Nilikuwa nataka uniambie unaweza ukakumbuka kwenye hizi picha ama hizi cards ambazo zinapita kwenye hizo picha hapo, unaweza ukawakumbuka baadhi ya wachezaji ambao hata hapa nyuma hapa tunaona baadhi ya wachezaji ambao ulikuwa unacheza nao kwa wakati ule.
Sasa
Unaweza ukakumbuka kidogo. Hii nadhani mlikuwa na timu ya taifa ya Tanzania, eh?
hapana, hiyo tu nini?
Ilikuwaje? Hebu nipe historia yake kidogo.
Hii hapa tulicheza na Manning Rangers ya South Africa. Kwa hiyo jezi zikafanana.
South Africa.
Kwa hiyo tukawa tumepewa hizi jezi za timu ya taifa.
Jezi za timu ya taifa. Okay. Kwa hiyo mechi ilipigwa South Africa hii.
Hapana, hii mechi ilipigwa hapa Tanzania.
Hapa hapa. Shamba la bibi wakati ule. Hapa kwenye hii picha unakumbuka kitu gani?
Hii hapa la Kivubo ya Uganda hiyo 93.
Eh bwana.
93 hiyo. Kuna Nemes hapo, kuna Ken Mkapa hapo.
Steven Nemes mlinda mlango.
Yeah. Yeah.
Huyu
Ken Mkapa huyo.
Ken Mkapa. Huyu unamkumbuka?
Huyo David Mwakalebela.
Au ndo Devi mwenyewe huyo Mwakalebela?
Yeah.
Huyu
Hapo picha kidogo.
picha yenyewe za zamani kidogo. Ukitoa hapo wewe ulikuwa wapi hapa? Kama unajiona vizuri.
No.
Unaweza kusimama tu, hamna shida. Ah, wewe ndo huyu.
Yeah.
Ngoja tuone Mtozi anaweza akatuletea picha nyingine alafu utuambie ilikuwaje na ilikuwa wapi. Hii unaikumbuka?
Na hiyo hivyo hivyo la Kivubo hapo Uganda hapo.
Na Kivubo Uganda, ilikuwa mashindano gani?
Hiyo Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati. Okay.
Kwa hiyo kuna Nemes, mimi hapo, Abubakar Salum Shwaboy.
Steven Nameless. Ah, huyu hapa. Alafu afanana mtoto wake.
Kuna mtu wa Kiweru hapo, Isa Sumani huyo hapo.
Huyu Isa.
Huyo mtu wa Kiweru, Isa Sumani huyo hapo.
Huyu mtu Isa Athumani huyu.
Huyo Zamwani Mogela.
Ah, zama. Aha.
Lunyamila, Steven Musa, Amis Tobias Gagarino, Method Mogela, Wile Mtendawema, Wile Martin, Said Mwamba, Rifat Said.
Okay. Ndio. Bwana ameweza kukumbuka baadhi ya nyota ambao tulikuwa tumemwekea hapa na amekumbuka kile ambacho kilikuwa kinatokea na ameitaja na Kivubo kule nchini Uganda. Kuna picha nyingine ambayo iko nyuma yetu hapa. Unaweza ukakumbuka chochote?
Hii hapa baadhi ya wachezaji ambao walipandishwa kuja timu kubwa, kina Maalim Saleh.
Ah, okay. Ndio. Maalim Saleh ambaye yuko TFF sasa hivi. Okay.
Kuna Bolizozo, James Tungalaza.
Mlinda mlango ni yule yule Steve Nameless. Au amebadilika?
Hapana, huyo Sadiki Kalokola huyo.
Au Kalokola huyo?
Sadiki Kalokola na huyo mlinda mlango ni Harusi.
Okay. Okay.
Sawa, kwa kumalizia malizia bana, niko na Mohamed Hussein Mmachinga. Tumeanza kipindi hii leo kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo yeye alivifanya kama mchezaji, na kwa kumalizia bwana, Azam TV tumezungumza jana bayana kwamba mechi 104 za fainali za kombe la dunia zitaonyeshwa mubashara kabisa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Pengine una lipi la kusema kwa watazamaji ambao wanafuatilia, kwa watu ambao hawana visimbuzi kwa sasa hivi, lakini kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu, maana hapa ndio tutakwenda kuona mabara yote ulimwenguni yakionyesha kandanda lao kwa wakati mmoja. Tutaiona falsafa ya soka la Kijerumani, tutaona falsafa ya soka la Kihispania, tutaona falsafa la soka la mataifa yote Afrika. Tena Afrika imejumlisha maeneo mbalimbali, Afrika Magharibi, Kaskazini.
Ndio.
Nini ambacho unataka kuambia watazamaji wetu ambao kwa sasa wanafuatilia kipindi hiki cha Sports AM?
Kikubwa watu kweli twende tukanunue vingamuzi, tukae kwenye televisheni tuone kandanda la bara la Ulaya.
Bara la Ulaya, Afrika kwa ujumla wake, yani dunia nzima sasa tunakwenda kuona.
Yeah. Dunia mzima. Yeah.
Tumalizie kwa kutajia kikosi chako bora cha muda wote cha timu yako pendwa ya maisha yako, wananchi Young Africans, wakati ule wewe unacheza, tukianzia mlinda mlango Steven Nameless.
Steven Nemes.
Huyu alipita pia Mtibwa eh?
Yeah.
Yeah, Steven Nameless, eh?
Yeah.
Namba 1. Namba 2
Namba 2 anacheza mtu wa Kiweru.
Mtu wa Kiwelo, kaka yake na Jamhuri huyu.
Yeah. Yeah.
Okay, alikuwa anacheza namba 2. Namba 3
Namba 3 Kenneth Mkapa.
Kenneth Mkapa.
Yeah. Namba 4 Wile Mtendawema.
Huyu mzee Mkapa ambaye tunakuwa naye hapa kwenye uchambuzi, miongoni mwa wachezaji hodari sana alikuwa.
Yeah. Haya sana.
Okay, namba 3 Kenny Mkapa. Namba 4 Wile Mtendawema.
Yeah. Wile Mtendawema.
Nitajie center back wako pale ambaye unamkumbuka mpaka kesho.
Marehemu Isa Asumani Gaya.
Marehemu Itha Asumani.
Yeah.
Ehe, namba 6
Namba 6 Method Mugela.
Method Mwegela. Namba 7
Namba 7 Sanifu Lazaro.
Sanif Lazaro Tingisha.
Yeah.
Namba 8 wako
Steven Musa.
Steven Musa. Namba 9
Said Mwamba Kizota.
Saidi Mwamba Kizota. Namba 10 Mmachinga.
Mohamed Hussein. Yeah.
Huyu unayezungumza naye.
Na
Na wewe humo ndani.
Nimo
Namba 11 yako Edibily Jonas Lunyamila.
Lunyamila. Jonas Lunyamila. Yeah.
Wakati ule Babu Kaju amini hapendi sana kuitwa hili neno. Mzee Abubakar Salum Shua Boy
Yeah. Anasaidiana na Sanifu Lazaro pale.
Sanif Lazaro Tingisha.
Yeah.
Hiyo Yanga ya moto.
Yeah, si mchezo.
Hiyo unaweka nyumba, unaweka mshahara wako wote. Bwana, huyu ni Mohamed Hussein Mmachinga ambaye nilikuwa naye hapa. Kuna kitu ambacho pengine ungetamani kuzungumza na watazamaji wetu kabla ya kwenda mapumziko mafupi?
Mimi nasema watu wajitokeze kuangalia mechi zilizobaki za ligi kuu.
Ndio. Za ligi kuu.
Yeah.
Na pengine msimu huu unaiona timu gani ambayo inaweza kwenda kuchukua ubingwa pale? Maana naona watu wanavutana sasa.
Msimu huu tusubiri tuone mpaka ligi inapokwisha tutajua bingwa nani.
Timu yako imedondosha alama kwa mara ya kwanza, imevunja mwiko kule Dodoma, lakini mechi ilichezwa Singida.
Yeah. Lakini hamna maneno kwa sababu unajua wanasema mpira ni mchezo wa makosa, sio? Kwa hiyo ukifanya kosa utaadhibiwa. Kwa hiyo sisi tumefanya kosa tumeadhibiwa, lakini sio kama ndio tutaadhibiwa mechi zote. Yeah.
Bana Mohamed Hussein Mmachinga huyo ambaye anamalizana naye kwa sasa, na nikusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapo.